Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Na mimi nianze kwanza kwa kuiunga mkono hotuba ya kambi ya upinzani. Nitashangaa sana kama serikali itaendelea kung'ang'ania kuendelea kupitisha mswada huu. Wanasaikolojia wanasema 99% ya watu duniani hawawezi kuongea kwenye public. Watu wanaoweza kuongea kwenye public ni 1%. Na katika hiyo 1% wanaoongea vitu vya maana, 99% waongee vitu vya maana, katika hiyo 1% ni 1% tu ndio wanaoongea vitu vya maana. Kwa bahati mbaya sana Watanzania wanaona kila mtu anayeweza kuongea anaongea vitu vya maana. Na sisi kama wabunge tuna wajibu wa kuongea vitu vya maana, kwa sababu kama viongozi tuna wajibu wa kuelimisha, kukosoa na kusahihisha. Kwa hiyo hii sisi kama viongozi tunapaswa tujiangalie ni vitu gani tunavyopeleka kwenye public. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia mswada huu, swala linalohusiana na maafa. Na kwa bahati mbaya katika serikali yetu thamani ya uhai wa mtu haiko valued. Tumeona jinsi ambavyo watu wanakufa kirahisi rahisi tu, tumeingiza bodaboda kwa mfano zinasaidia vijana ajira, lakini hatukuandaa hawa vijana namna gani wanajifunza namna ya kuendesha hivi vitu. Tumeona watu katika maafa mbalimbali wanakufa, lakini uhai huu hauthaminiwi kama inavyopaswa. Kwa hiyo nitaka kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, good things don't just happen. Mambo mazuri hayatokei tu, yanatakiwa maandalizi mazuri. Na hili swala tunalozungumza ni swala la msingi, kwa sababu serikali ipo kwa ajili ya uhai wa watu na serikali ipo kwa interest za taifa. Na nazungumza mwenyekiti, kwa bahati mbaya sana kuna watu wengine hata hawajui tofauti kati ya serikali na taifa. Serikali lazima ifanye mambo yenye interest ya taifa, kwa sababu serikali huwa zinakuja zinaondoka, na ndio maana tuna miaka mitano mitano ya kuvote kwamba serikali ikifanya vibaya inaondoka, lakini taifa linakuwepo. Sasa tunapokuwa wabunge tunajadili mambo yenye interest ya taifa, hatujadili mambo ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hii ndio tofauti kubwa. Kuna watu wengine wakiona serikali ya Chama cha Mapinduzi wanadhani ndio taifa. Chama cha Mapinduzi kitaondoka, kitakuja na chama kingine kitaondoka, lakini taifa la Watanzania litabaki. Kwa hiyo mtu mbunge unapojilimit kwenye uelewa wa chama au wa serikali iliyo madarakani, huitendei haki taifa hili. Na ndio maana binafsi niseme mwenyekiti, miswada kama hii tunapokwenda ovyo ovyo, kwangu mimi naona serikali hii kuendelea kuwepo madarakani ni hatari kwa usalama wa taifa hili, kwa sababu miswada kama hii inapokuja inahatarisha taifa letu. Sasa kuendelea kuiacha serikali kama hii ambayo haichambui mambo ya msingi na kuyaweka mahali pake kwa ajili ya future ya vizazi vyetu ambavyo vitakuwepo ni hatari kwa usalama wa taifa hili. Kwa hiyo serikali lazima iwe na interest ya usalama wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala ya majanga kama nilivyosema, waziri utatusaidia hapa. Tuna wataalamu wangapi wa majanga wanaohusika na majanga katika nchi hii? Kabla hatujaanza kujadili mswada, unaweza kukuta wataalamu hawapo. Mmezungumza hapa kwa mfano kuwafikisha hata wakuu wa wilaya. Hawa wakuu wa wilaya ndio tumeona kila siku wanawasumbua wakurugenzi, hawana hata hela, wanaombaomba wakurugenzi. Leo wanawekwa humu kwa ajili ya kuokoteza okoteza. Kwa hiyo mipango kama hii ambayo inakuja haraka haraka kama mswada wa juzi ambao tumezungumza kwamba mswada huu ni kiini macho kuweka kwenye public kwamba serikali ionekane inafanya kazi hasa huu wakati wa kampeni, lakini kimsingi tuangalie huko nyuma haya maafa tumeyafanyaje. Kwa hiyo swala hapa sio swala la sheria ambazo tunaziweka kwenye makabati. Sheria nyingi katika nchi hizi ziko nzuri. Kuna mipango mingine mizuri hata kiuchumi, nchi zingine zimetumia hiyo hiyo zimefanikiwa. Kwa nini sisi hatufanikiwi? Hilo ndio swala la msingi ambalo tungekuja na hoja. Tunashughulika na matawi, tunaacha kushughulika na mizizi.